Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu mimi ni Mchungaji Geoffrey Morris, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la The Free Pentecostal Church of Tanzania FPCT hapa Airport Karakata, Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu leo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024 tumeanza kambi yetu rasmi ya maombi. Na tumeanza kwa kishindo, tumeanza na Mungu. Waandishi wa habari mliofika leo, ninyi ni mashuhuda kwamba Mungu yuko hapa kwenye hii kambi. Na sasa ninapenda kutumia nafasi hii kuendelea kutoa mwaliko wa kuwaita na kuwakaribisha watu wote kutoka pande zote nne za jiji la Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam. Karibuni sana kwenye kambi yetu hii ya maombi. Mungu anafanya operesheni kubwa. Tunaona Mungu akifanya kazi kwa viwango vikubwa sana katikati yetu. Naomba na wewe nikualike ufike kwenye kambi hii. Naamini kabisa hautabaki kama ulivyokuwa. Mungu atakuhudumia katika viwango visivyo vya kawaida. Neno la Mungu linatueleza vizuri sana katika Isaya ile sura 55 na mstari wa 6 kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mpendwa msikilizaji, ni muhimu kufahamu kwamba maisha ni muda. Huu ni wakati wa kumtafuta Mungu, na unapaswa kumtafuta Mungu maadamu anapatikana. Unapaswa kumwita Bwana maadamu yu karibu. Sikiliza, ukisikia neno la Bwana linaonyesha umuhimu na msisitizo mkubwa namna hii, ujue kwamba ziko nyakati ambazo Bwana utamtafuta hatapatikana. Naomba nikualike kwenye kambi yetu ya maombi. Mungu atafanya kazi na wewe kwa viwango ambavyo hujawahi kuona. Tumeona Mungu ameanza kufanya kazi pamoja na sisi. Tunaona Bwana akihudumia maisha yetu. Tunaona Bwana akihudumia watu wenye shida mbalimbali katika kambi hii. Kwa hiyo naomba nikualike na wewe, sogea hapa ili upate nafasi ya kusema na Mungu, upate nafasi ya kuhudumiwa na Bwana. Na kama neno lake linavyosema kwamba tumtafute Bwana maadamu anapatikana. Ni muhimu kufahamu kwamba Mungu anapatikana na anapatikana kwa watu wanaomtafuta. Ndio maana pia Biblia inasema katika Mithali ile sura ya 4 na mstari wa 23, na wapenda wale wa, ile sura ya 8 na mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tafadhali sana mpendwa, karibu ushirikiane pamoja nasi katika kambi hii, kwa sababu wale wanaomtafuta Bwana kwa bidii iko ahadi kwamba watamuona. Na sisi tumeanza kumuona Bwana katika kambi hii. Na sisi tumedhamiria kama Wayunani walivyodhamiria katika ile Yohana sura ile ya 12 na mstari wa 20. Wako Wayunani waliohudhuria siku ya sikukuu, wao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida, wakasema tunataka kumuona Yesu, tunataka kumuona Yesu, tunataka kumuona Yesu. Na sisi katika kambi yetu hii tunataka kumuona Yesu. Tumekusudia kumuona Yesu na tumeanza kumuona katika siku yetu ya kwanza. Tumeanza kumuona katika siku yetu ya kwanza. Tunakukaribisha na wewe, karibu kwenye kambi hii. Na labda tu nitoe mwelekeo namna ya kuingia hapa kwetu. Unapofika iwe unakuja kwa usafiri binafsi au unakuja kwa usafiri ule wa public, usafiri wa daradara. Kituo ni kimoja tu, ni airport. Ukishafika airport, uliza FPCT Bonde la Baraka. Uliza FPCT Bonde la Baraka. Ni mahali ambapo panafikika, sio mbali kutoka pale airport. Mwendo wa dakika 5-6 unakuwa umefika hapa kanisani. FPCT ni kanisa linafahamika sana. Kwa sababu mtaa wenyewe wa mtaa mahali kanisa lilipo unaitwa Bonde la Baraka. Serikali wametupatia jina ambalo linatafsiri na kanisa letu pia.
Kwa hiyo ni muhimu sana ukifika hapo kaulize FPCT Bonde la Baraka, boda boda wote na watu wote wanaweza kukuelekeza ukafika kirahisi sana. Labda tu kwa sababu ujenzi unaendelea, kuna flyover zinajengwa kuingia huku mtaani, unaweza ukapaki gari lako pale airport kama unakuja na usafiri wako, au ukaingilia Buguruni, kuna njia ya kuja moja kwa moja, au ukiingilia Mombasa kuna njia ambayo unaingia moja kwa moja, unaweza kufika mpaka hapa kanisani. Karibu sana na Mungu akubariki. Na naomba nikutie moyo na nikuhakikishie kwamba hautabaki kama ulivyokuwa. Katika kambi hii tumeanza kumuona Yesu. Tumeanza kumuona Yesu. Karibu na wewe utamuona, maana ameanza kuhudumia watu waliopo kwenye kambi hii. Asante sana waandishi wa habari mliofika, Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha tena na tunawapongeza kwa kazi yenu nzuri. Radio Wapo mnafanya kazi njema kuwahabarisha Watanzania kokote waliko. Radio Wapo mnasikika vizuri. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja na kujumuika pamoja nasi. Mungu awabariki. Shalom, shalom. Amina.